Mimi Sifuna, mtu yoyote na ndugu yenu hapa anaitwa Fred Matiang'i. Unajua wakati mumeenda kuwinda chui, unahitaji mtu mmoja anashika mguu hii, mwingine anashika ile mguu, mwingine anaidanganya na nyama, tunafunga shingo, mwingine anashika mguu ya mbele, alafu mtu anakuja anapiga mshale, hiyo chui inaanguka chini, si ndio? Wacha Matiang'i ashike ile mguu, Sifuna ashike hii ingine, Kalonzo ashike ile ingine, Obadia mdanganye na nyama, kidogo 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 kidogo, Kasongo wapi? Chini. Lakini ile kitu ambaye tunajua ni kwamba nchi yetu haiwezi kuendelea jinsi ambavyo inaendelea. Hatuwezi kuendelea jinsi tunaendelea. Nataka nikamilie hapo, nasikia wakati umesonga. Nataka nione wale wanasema ya kwamba lazima tukomboe nchi yetu, nionyeshe.
I will not attend that rally. Sifuna ambaye ni kiongozi wa Linda Mwananchi amejitokeza na amezungumza bayana kuhusu mkutano ambao uliokuwa umepangwa siku ya leo tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2026 katika kaunti mbili pale Nyahururu na katika kaunti ya Nyandarua. Kumbuka kwamba hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuwapiga breki kuhudhuria kampeni katika eneo lile la Ol Kalou, mahala ambapo kumeshuhudiwa furugu jana na vilevile mahala ambapo kunatarajiwa uchaguzi mdogo ambao unaonekana kwamba is a two horse race kati ya chama cha DCP ambacho kinaongozwa na Rigathi Gachagua na vilevile chama cha serikali, chama cha UDA. Kumbuka kwamba Rigathi Gachagua aliwakanya wawili hao kutohudhuria mkutano huu akisema kwamba hawamuhitaji, swala ambalo limezua mjadala katika maeneo tofauti tofauti, huku Wakenya wakijiuliza, je, muungano wa upinzani unaelewana? Je, muungano wa upinzani unashauriana? Lakini Rigathi Gachagua alijitokeza pia akapeana sababu ambazo zilifanya akawaambia wale ambao ni wanalinda Mwananchi kwenda kuhudhuria eneo lile ama kampeni katika eneo lile. Kumbuka kwamba Gachagua alimtaja Irungu Kang'ata ambaye ni gavana wa Kang'ata kwamba hamuhitaji pale kwa sababu kampeni zinakamilika na wamekuwa wapi siku zote ambazo kampeni zilikuwa zinaendelea katika eneo lile. Sasa jambo hilo limezua mjadala katika mtandao, huku pia Edwin Sifuna hajazungumzia swala hilo, hajajibu, lakini Irungu Kang'ata na wenzake wamejibu katika mtandao, huku wakiandika jumbe kwamba wamesitisha mkutano wa Ol Kalou, watahudhuria tu mkutano pale Nyahururu Town. Ningependa tumusikize Rigathi Gachagua vile ambavyo alizungumza.
The Ol Kalou by-election for DCP is a local affair. We have left it to Senator Methu and Wanjiku Muhia and the local people to do their politics. And I want to tell my brother Irungu Kang'ata, I heard him saying that he wants to come with the Mwananchi to Ol Kalou. We don't need you there for DCP unless you are coming to campaign for another party. If you want to come and campaign for UDA, please go ahead. If you want to come and campaign for Jubilee, go ahead, or any other party. But DCP, ours is a local campaign. We don't want confusion in Ol Kalou. The campaign has gone on for 3 months. Irungu Kang'ata has never been Ol Kalou. He does not understand Ol Kalou.
Huo ni ujumbe wa Rigathi Gachagua, lakini ukumbuke kwamba baada ya Rigathi Gachagua kuzungumza hivyo, Edwin Sifuna alizungumza statement moja, kisha baadaye viongozi wengine katika Linda Mwananchi wakiongozwa na Murang'a Senator Irungu Kang'ata, wakiongozwa na Godfrey Osotsi na viongozi wengine walibadilisha mkutano huo mara moja, huku wakisema kwamba Rigathi Gachagua akiwaambia kwamba alikuwa amewasaidia kwa sababu serikali imepanga njama ya kuingilia mkutano wao, kuua watu, kuharibu vitu, ndiposa ile tume ya IEBC iairishe ama kufutilia mbali uchaguzi katika bunge hilo la Ol Kalou. Hizi ni baadhi ya statements ambazo Linda Mwananchi leaders wamezichapisha katika mitandao yao ya kijamii.
For political expediencies. I have been forced always to be on a side, not necessarily because I believe in, but because I want to win an election. This is the only time I'm doing politics when I am very happy, because in my group, my vuguvugu, I see all tribes. I see people from Luo Nyanza, people from Central, everywhere. We are in one group.
And then I'm so happy because I'm fighting for a cause, not for a tribe. And then as governor comes, I know she is in two term, me.
Please, naomba usipite bila like na subscription kati ambapo nakuchezea kile ambacho Edwin Sifuna amekuwa akizungumza na kusitisha kuhusu mkutano wa leo.
Kuna vitu lazima viwe pale. Na ndio kwa maana unaona wanalinda mwananchi wanatembea Kenya mzima.
Yes.
Kenya mzima ili ku gauge ile wananchi wako wapi. Unaona? Hatujamaliza bana. Tumefanya rally tano, mmeanza kusema tutoe rais. That is not what it takes.
Yes.
That is not what it takes, bro. Na tena unajua hata sisi tumejifunza kwamba hizi crowds peke yake si kigezo, si ati hazina kura.
Hazina kura.
It is not the only measure ya support ambayo uko nayo kwa ground.
Yes.
Kuna vitu ambavyo lazima viwe pale. Unanielewa? Lazima tuwe na structures nzuri pale kwenye ground. Si tukimaliza mkutano tunaondoka tunaenda. Lazima wananchi waendelee kufanya mambo fulani pale kwenye ground, kueneza ujumbe huu kwamba huu muungano ama huu mfumo unaweza kutupeleka mbele. Hatujafika mlimani, ndugu yangu. Na huko ndo kuna kura. Kwa sababu huwezi kuignore kura za Mount Kenya.
Yes.
Ni mimi na mimi kama katibu nimekuambia tuliona vile ambavyo chama chetu kilikuwa kina struggle kupata uungwaji mkono wa pale.
Yes.
Lazima nikalishwe chini nifunzwe mambo ya siasa za mlima. Kwa sababu na sisi tungependa kukuwa na hiyo formula.
Yes.
Tuzungumzie mambo ambaye yanahusu watu wa mlima, majani chai yetu, kahawa, tuangalie jinsi.